E bwana, mimi nataka nikuulize swali la kizushi. Hivi kwenye maisha yako umeshaumizwa mara ngapi?
Hamna. Kwenye maisha yangu sijaumizwa sana. Kuna mwanamke mmoja tu ambaye ndo ameniumiza, lakini siwezi kumtaja mbele ya media. Si unajua?
Kwa nini sasa usitupe faida sisi, mimi na watazamaji wangu pale, tukapata angalau kujua ni mwanamke gani ambaye anaumiza moyo wako? Unajua kwenye maisha bwana, mapenzi huwa yanatufunza kwa asilimia chache sana, lakini kama leo utasema, huenda watu wakakupa ushauri. Hebu tuambie ni upi ambaye alikuumiza ama ni changamoto gani kwenye mahusiano uliyapitia mpaka ni ukasema kwamba bana da, ni bana mahusiano nahisi ni kero sasa kwangu, ni bora sasa nitulie. Ni kipi bwana?
Unajua kuna mdada mmoja yani alinitoa katika reli sasa, yani nikasema mimi na mapenzi basi tena. Na jina lake na shida kulitaja kwa sababu
Okay. Nakubali. Sema, unajua nini mzee? Kwenye maisha bwana, lazima ujaribu kutafuta kitu ambacho kina ubora fulani hivi. Wanawake wapo wengi wazuri, lakini ukitafuta mwanamke ambaye kasimama kwenye reli yako ama mwanamke ambaye anahitaji uwepo wako ni vizuri zaidi, kwa sababu wanawake wengi siku hizi wanakuwa wanatamani kuona wanaume wenye navyo na sio ambao hawana. Sisi ambao tupo chini na hali zetu duni wa hatuheshimiwi kutokana hatuna kitu, ila wewe siku ukimtokea hivi kwa macho, basi mwelezee hisia kikamilifu kwa unampenda. Na mwanamke huwa hatafuti kwa simu, bali anatafutwa kwa macho. Hicho ndio cha kukufunza bwana, usikate tamaa, na ndivyo maisha yetu yalivyo. Eh bwana, mimi naitwa Zanzibar Lizo Voice, namalizia hivyo. Huyu hapa anaitwa Lukman OG, tumemsikia mengi. Eh bwana, good.